Good morning.
Usambazaji wa picha na video zenye maudhui mabaya mitandaoni umeonekana kukithiri.
E086.
Kisa cha hivi punde kikiwa cha Olivia Naserian, mwanamke anayedaiwa kumdunga mwanawe wa kike kisu mara kadhaa kabla ya kula sehemu za viungo vyake vya ndani.
The attention of the Kenya Film.
Picha ambazo hazitatizi tu mboni za wanaotazama bali pia zinazoatua mioyo ya wanaopatana nazo mitandaoni. Hii leo bodi ya uainishaji wa filamu nchini KFCB imevunja kimya chake. Hapa onyo kali limetolewa kwa watakaopatikana wakisambaza au kuuza picha kama hizo mitandaoni.
A person who transfers, publishes, disseminates, including making a digital depiction available for distribution or downloading through a telecommunications network or through any other means of transferring data to a computer, the intimate or obscene image of a person commits an offense and is liable to a fine not exceeding 200,000 shillings or imprisonment for a term not exceeding 2 years or both.
Baadhi ya wanasiasa pia mara si moja wamejipata kwenye mtego huu. Video inayodaiwa kuwa ya katibu msimamizi wa Wizara ya Usalama wa Ndani Millicent Omanga pia ikiibua gumzo mitandaoni.
We cannot be treating women like trash. We cannot be treating women like rubbish. We cannot be treating women like they are the ones who came up with. And I want to tell women who are shaming and victimizing another woman who is already a victim and you are trying to victimize and taking a moral high ground. Shame on you.
Hata hivyo, wananchi wanasemaje?
Kwa watu ambao watapatikana katika mitandao ya kijamii wakiposti ama wakitusiana ama wakifanya mambo ambayo hayafai, wanafaa kuchukuliwa sheria.
Mi naomba wachukuliwe hatua kali zaidi, kwa sababu tunao watoto pia uwanga wanasoma kutumia hizi mitandao, na tunapopotosha nia kama hizi katika mitandao zinapotosha watoto wetu pia.
Mbali na kukemea visa hivyo, KFCB imesema ni jukumu la wazazi kuhakikisha wana wao hawafikii video na picha chafu kwa kudhibiti utumizi wao wa mitandao.
So excuse me, sir.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.